إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Ndugu zangu Waislamu, sote tunajua kwamba sisi hivi sasa tupo katika mfungo sita. Mfungo sita ambao kuna mengi ambayo huwa yanazungumzwa ndani ya mfungo huu sita. Miongoni mwa yale ambayo yalikuwa ni makubwa yao, jambo la kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa ndani ya mfungo sita. Kwa hiyo watu wakazusha yale ambayo walikuwa wameyazusha ya kusherekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuja na madai yao ya kusema kwamba sisi tunamwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tunampenda Mtume alaihi salatu wassalam, hali ya kuwa hayo ambayo anayafanya ni masala ambayo yako mbali sana na mafundisho ya Bwana Mtume alaihi salatu wassalam. Sote tunajua kwamba kutumwa Mtume alaihi salatu wassalam juu yetu ni neema, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, laqad manna Allahu 'ala almu'minin, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameneemesha juu ya umini, idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, pale ambapo Allah alipotuma mtume kwa wao kutokana na nafsi zao, kwa maana mtume huyo akawa anatokana na wao, yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma, akawa mtume huyo anawasomea aya zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya aya hizo ikawa zimebeba aya hizo maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala ambayo alowataka waja wawe ni wenye kuyatekeleza. Kadhalika aya hizo zikawa zimebeba makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala ambayo amewakataza waja wake, wakawataka wakatazike kutokana na makatazo hayo. Wayuzakihim, akiwatakasa, kwa maana akiwatoa katika yale ambayo wao waliokuwa wako nayo katika mambo ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Watu walikuwa wakiabudia masanamu, watu walikuwa wakimwelekea shetani, lakini kwa kuja mtume akawa ni neema juu yao, akawatoa katika jambo la kudhalilishwa na shetani, akawatoa katika jambo la kumwelekea shetani la kuabudia masanamu, na akawaelekeza katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yuallimuhumul kitaba wal hikma, na akawafundisha kitabu na hikma. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, na kwa hakika hao viumbe kabla ya kutumwa mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wao katika upotevu ambao ulikuwa wazi wazi. Maana yake nini? Maana yake kabla ya kutumwa mtume basi watu walikuwa katika upotevu, na baada ya kutumwa mtume Watu tayari washaonyeshwa ile hidaya. Kwa hiyo yule yoyote ambaye atakayeambiwa kwamba haya siyo yale ambayo aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye akawa anayafuata, basi huyu anakuwa katika upotevu ambao ulikuwa wazi wazi. Kwa nini? Kwa sababu ameacha yale ambayo alikuja nayo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, na yeye akarejea kule, wa inkanu min qablu la fi dhalalin mubin. Kwa hiyo yoyote ambaye atakayepinga yale ambayo mtume wake alayhi salatu wassalam aliyokuja nayo na akafuata yale ambayo aliwakuta nayo wazazi wake, na akasema jamii yangu mimi bana imeingia katika mambo haya ya kumshirikisha Allah, ya kupiga viwale, ya kupunga majini na ya kufanya haya na yale, na jamii yangu vile vile imeingia katika kuyaleta mambo ya bid'a ya kusema kwamba sisi tunasherekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hali ya kuwa Mtume alayhi salatu wassalam yeye aliishi katika ulimwengu huu na maswahaba zake. Hebu tuleteeni zile sherehe ambazo walizokuwa wamesherekea maswahaba wa Mtume kumsherekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, au tuleteeni zile sherehe ambazo walizokuwa wamefanya matabiina, ambazo wao wamezipokea kutoka kwa maswahaba ambao wao walimsherekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa aina antum, mko wapi nyinyi? Min salafina salih, kutokana na wema wetu ambao walikuwa wametangulia. Mko wapi nyinyi? Min hadihim, kutokana na ule mwongozo wao, kutokana na ule mwenendo wao. Mbona nyinyi mwashikamana na mambo ambayo waliokuwa wameyazusha wale maadui wa Uislamu, na nyinyi mnatia nguvu mambo hayo, mambo ambayo ya bid'a, mambo ambayo yanabomoa ule mwenendo wa Mtume alayhi salatu wassalam. Na ndani yake kwa kuwa watu wameingia mambo ya bid'a, yakazalikana mambo ya masia, mambo ya kumshirikisha Allah. Na wengi katika watu ambao walikuwa wameingia katika mambo hayo ya bid'a wakawa wanakesha katika misiku na watoto wa kike na mabanati. Matokezo yake watoto wa kike wakawa wanaharibiwa, kadhalika na watoto wa kiume vile vile wakawa wanaharibiwa, kwa sababu ile sio dini ambayo alikuja nayo Mtume alayhi salatu wasalam. Ndiyo ikapelekea pahala kwamba huyu mtu akawa ni mwenye kuharibiwa. Hebu nyinyi tambueni, mtu anapotoka kutoka katika sehemu moja akawa anakusudia kwenda kumwabudia Allah, lau kwamba ingelikuwa ni ibada ile, basi wallahi imani yake ingelikuwa inazidi, imani yake ingelikuwa inaongezeka, imani yake ingelikuwa inamkataza kuyaingia machafu ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Leo inaonekana watu wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hali ya kuwa wamevaa kinyume na vile ambavyo Mola wao alivyokuwa wameelekeza. Watu wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hali ya kuwa wakifika kule wanakaa faragha, kike kwa kiume, hali ya kuwa wanayafanya haya na yale katika maovu. Bado hujazinduka tu ndugu yangu Muislamu, wasubiri nini? Au wasubiri ufe ufike mbele ya Allah hali ya kuwa kwamba muda wako umeutumia vibaya? Fantabihi lihadha. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: wama arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, hatujakutuma wewe mtume isipokuwa tumekutuma kwa viumbe wote. Wa kalimatu nnasi tashtamilu ala al-insani wal jinn, na tamko la annas linakusanya binadamu na majini, kwa maana huyu ndi mtume wa binadamu wote na huyu ni mtume wa majini wote. Mtume hakutumwa isipokuwa ametumwa kwa viumbe wote, bashiran wa nadhira, ende akawabashirie watu, awape bishara ambazo zilizokuwa ni nzuri, na awaambie kwamba Allah subhanahu wa ta'ala endapo kwamba wao watatekeleza yale maagizo ambayo aliagizwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Basi wao watapata radhi za Allah, watapata rehma za Allah, watakuwa katika neema miongoni mwa neema za Allah kuanzia hapa duniani mpaka akhera ambako wanakokwenda. Wanadhiran, na vile vile mtume ametumwa hali ya kuwa yeye ende akawaonye wale ambao atakaokuwa amewafikishia ule uonyaji. Maana yake nini? Maana yake mtume ametumwa kwetu sisi aje tuonye, atuondoshe katika kila ambalo lilokuwa baya, katika jambo la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Basi mtume ametumwa kwetu sisi atutoe katika jambo hilo, katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hayataki kuwaona waja wake wanafanya mambo hayo. Mtume ametumwa kwetu sisi ili atutoe katika mambo hayo. Kwa hiyo shirki zote ambazo zinazofanywa, haya ni mambo ambayo mtume ametumwa kuja kuyakataza. Sasa wewe ikiwa hukataziki, umeingia katika shirki, umeingia katika kupunga mashetani, umeingia katika kupunga viwale, ukawa usiku unakwanga wewe na ukawa unafanya haya na yale katika maasi, kadhalika vile vile ukawa unaingia katika bid'a hizi na zile, katika bid'a za maulidi, katika bid'a za khitma, katika bid'a ambazo watu wamezianzisha kwa akili zao, sio yale ambayo alikuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake kwamba wewe hutaki kuonyeka na yale maonyo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa amekuonya wewe. Na watu kabla hapo walikuwa hawana kabisa ile hidaya, lakini Allah kwa rehema zake akamtuma mtume na akamfanya huyo mtume kuwa ni rehema kwa viumbe wote, kama Allah anavyosema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na wala hatujakutuma wewe mtume isipokuwa uwe ni rehema kwa viumbe wote. Kwa hiyo yoyote ambaye mwenye kumfuata bwana mtume huyo ameingia katika kuzipata rehema za Allah subhanahu wa ta'ala, na ameingia katika yale ambayo mitume ambao waliokuwa wametangulia ndiyo ambayo waliotumwa nayo, ambayo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amekuja kuyakamilisha, kama ambavyo mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotuambia katika hadithi ambayo ipo katika sahihi al-Bukhari, kadhalika ipo katika sahihi Muslim. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, inna mathali wa mathala al-anbiya'i min qabli kamathali rajulin bana baitan fa ahsanahu wa ajmalahu. Anasema mtume alayhi salatu wassalam, mfano wangu mimi mtume wenu, wa mathala al-anbiya'i, na mfano wa wale ambao manabii min qabli, waliopita kabla yangu mimi, kamathali rajulin, mfano wake ni kama mtu ambaye bana baitan, mtu huyo amejenga nyumba, fa ahsanahu wa ajmalahu, nyumba hiyo akawa ameitengeneza vizuri kabisa na akainakshi vizuri nyumba hiyo, akaiweka katika muonekano ambao uliokuwa ni mzuri, illa mawdhi'a labinatin min zawiyatin, isipokuwa katika sehemu ambayo furja ndogo, sehemu ndogo ambayo pa kuingizwa tofali, sehemu hiyo ikawa ameiacha. Wako baadhi ya wanachuoni wanasema maana yake kwamba huyu mtu ima ameiacha akaondoka duniani hakuweza kuimaliza, au ameiacha kutokana na kwamba yeye hakuwa na muda wa kuweza kuikamilisha. Lakini maana ya mwanzo, kwa maana wao walifiki, huyu mtu alijenga nyumba ikawa ameondoka duniani akaacha sehemu ya tofali. Fajala nnasu, sasa ikawa watu yatufuna bihi, wakawa wanaizunguka ile nyumba, wanaizingira ile nyumba, wanaiangalia ile nyumba, wayajabuna lahu, na akawa wanaistajabia ile nyumba, mbona hii nyumba nzuri mashallah, hii nyumba iko katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Wayaqulun, na akawa wanasema halla wudhiat hadhihi labina, kwa nini ilikuwa siekwe hili tofali katika hii sehemu ambayo ilikuwa iko wazi? Mbona hapajawekwa tofali, pako wazi hii sehemu? Si palikuwa pawekwa tofali hapa, nyumba yote ni nzuri, lakini kuna sehemu ambayo haijakamilika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa ana labina, basi mimi ndiyo tofali lenyewe, wa ana Khatamin nabiyyin, na mimi ndio mwisho wa mitume. Maanake mimi ndio tofali nilokuja kuziba ile sehemu ambayo inaonekana iko wazi. Kwa maana mtume wako alayhi salatu wassalam, yeye ndio ambaye alokuja kuyakamilisha na kuyatia nguvu yale ambayo mitume waliokuwa wametangulia katika dawa yao, ndiyo ambayo mtume sallallahu alayhi wasallam alokuja kuyatia nguvu baada ya kuwa yamekufa, baada ya kuonekana viumbe wameyaacha mambo hayo. Wakana, na ilikuwa asasu da'watihim, ilikuwa ule msingi mkuu wa dawa yao. Hao mitume ambao walikuwa wametangulia walikuwa wakiambia watu ubudu llaha, muabudieni Allah subhanahu wa ta'ala, wala tushriku bihi shay'a, wala msimshirikishe Allah na chochote kile. Nyinyi mnatakikana muelekee kwa Allah kwa kushikamana na ibada zake na mafundisho yake ambayo amewatuma mitume, ambayo amewataka waja wafuate mitume wao. Lakini ikawa mtu akatumia akili yake, akatumia yale ambayo aliwakuta nayo wazazi wake, hali ya kuwa hayo sio dini. Huyu ameacha ile dawa ya mitume, ameacha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa amewatuma mitume hao kuja kuwafikishia waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika vile vile wanasema ahlul ilmi, na miongoni mwa dawa yao vile vile walikuwa katika msingi wa dawa yao walikuwa wakiwaambia watu wattaqullaha, muogopeni Allah, kwa maana muogopeni Allah kwa kutekeleza amri zake na kuacha makatazo yake. Walam yakhluqukum abatha, wala Allah hajakuumbeni kimchezo mchezo, hajakuumbeni kuja hapa duniani labda mujione kana kwamba ni nature ambayo ilikuwa imekuleteni hapa duniani, kisha kwamba nyinyi mtakufa na mtafufuka katika nchi nyingine, kama vile ambavyo itikadi hizi zinavyoingizwa katika baadhi ya miji ya Kiislamu kwamba mtu akifa hapa anafufuka katika nchi ambayo ilikuwa imeendelea. Na ndio maana vijana wengi sana ikawa wanaonekana wanakwenda kujitundika, ikawa wanaonekana wanakwenda kujipigisha mabusa mabarabarani. Kwa nini? Kwa sababu katika fikra zake kuna itikadi ambayo ilikuwa potofu kwamba mtu akifa hapa anafufuka katika nchi ya Uingereza, na siku zote yeye anatamani awe afike Uingereza, na mpaka anafikia kusema bora mimi ningelikuwa guzo tu Uingereza ningelikuwa ninajaliwa, au ningelikuwa mbwa tu Uingereza ningelikuwa ninajaliwa, kuliko kuwa binadamu katika nchi ya Afrika. Sasa zinapokuja fikra kama hizi zilizokuwa potofu za kuwa watu wanapinga uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala na uwepo wa akhira, na kwamba watu hawakuumbwa bure, watu wakawa wamekuja na fikra za kupinga haya, wakasema kwamba mtu alokufa hapa anafufuka katika nchi ambayo ilikuwa imeendelea zaidi. Maana yake kwamba hawa watu wanapinga yale ambayo alokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, maadui wa Uislamu ni wengi, watu ambao wanapambana usiku na mchana kuua ile dini ya Uislamu kuanzia Qur'ani yenyewe, kadhalika na mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni maadui ni wengi, na ubaya ulioje kwamba maadui hao sasa zile fikra zao ambazo walizokuwa wamezileta wamezipandikiza ndani ya Uislamu, na baadhi ya Waislamu wakawa wamezishika fikra hizo. Na miongoni mwa fikra hizo ni haya mazazi ambayo watu wanasherekea kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni fikra ambazo zinatoka kwa watu ambao asili yake ni maadui wa Uislamu, wenye kupiga vita Uislamu. Ndiyo fikra hizo zinakotoka huko, matokeo yake zikawachukua mpaka baadhi ya Waislamu. Mtume wako sallallahu alaihi wasallam aliulizwa yeye kuhusiana na kufunga siku ya Jumatatu, akasema dhaka alladhi ulitu fihi, hiyo ni siku ambayo mimi nimezaliwa, ndio maana nikasunisha katika umati wangu watu wafunge. Sasa wewe Muislamu ambaye as-sunni as-salafi, mwenye kushikamana na mwenendo wa Mtume kisawasawa, kama unataka kusherehekea kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuiadhimisha siku ambayo aliozaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ni juu yako wewe kuifunga siku hiyo, siku ya Jumatatu, kwa sababu ndio siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemtamkisha mtume wake kwa njia ya wahi, kwa Sunna zake Mtume sallam na hikima zake kwamba ndiyo siku ambayo alikuwa yeye amezaliwa. Sasa kama unatekeleza sunna, kama unakusudia kuadhimisha, kila ikifika siku ya Jumatatu wewe ifunge siku hiyo kuadhimisha kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini watu wa bid'a, kwa sababu wao wapo katika anasa za kidunia, hawawezi wakafunga siku hiyo. Panafungika na tayari washapika pilau, panafungika na pahali ya kuwa kwamba wao lengo lao ni kutaka aradhu min dunia, pato la kidunia, hawawezi wakafunga, hawawezi wakauisha sunna za Mtume, kwa sababu jambo hili sio katika jambo ambalo la kuuisha mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana shetani akawaatilia jambo hili kwa kuwatumilia wale ambao walikwisha kuwapoteza shetani alayhi la'natun min Allah, akawaingizia jambo hili ili kuiua ile sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo alikuwa ameiasisi. Na wewe katika kila bidaa unaiona inazushwa, basi elewa bidaa hiyo inafisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama hii bidaa ya maulidi imefisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Mtume yeye ameweka mwenendo katika kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwake, kufunga. Leo watu wengi hawajui kwamba kumbe Jumatatu ndio siku ambayo alizaliwa Mtume, na mimi ninatakana nifunge katika siku hii ya Jumatatu. Sasa ikiwa utambui, fantabihi lihadha. Na baadhi yao husema kwamba nyinyi bana mnapinga kuswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa katika hii membari sijui nishamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara ngapi? Kwa maana kumswalia Mtume ni kumswalia katika namna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa ameifundisha. Je, huko kukusanyika kwenu nyinyi na kike kwa kiume na mkaandaa huo utaratibu ambao mlokuwa mmeuandaa, mumetoa wapi? Na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio ambaye aliosema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Imekuwa kwenu nyinyi mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kiigizo chenu, ndiyo wa kufuatwa katika kila jambo lenu. Sasa huku kukusanyika kwenu na hayo ambayo mnawafanya, je, mtume wenu aliyafanya hayo? Je, mtume wenu aliyasema hayo? Je, maswahaba walifahamu kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam hayo na wao wakawa wameyafanya? Maswahaba wao waliyasema hayo kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio ikawa kwamba wao wanatia nguvu. Mmepata wapi jambo hilo enyi ndugu zangu Waislamu? Mbona mnazusha dini? Mbona mnaendeleza yale mambo ya bid'a, na hali ya kuwa kwamba kila leo tunayazungumza haya na kila siku tunayazungumza mambo haya? Hebu tokeni huko ambako mlikokuwa muko. Ninyi mnaona kana kwamba mnayafanya mambo ambayo yalikuwa ya sawa, lakini hayo ni mambo ambayo yalikuwa bid'a, hayo ni mambo ambayo yalikuwa ya uzushi, hayo ni mambo ambayo ukifika mbele ya Allah, kama wewe unafikiria ulikuwa unategemea thawabu, ukifika mbele ya Allah hakuna kitu. Qul hal unabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Je, nisikujulisheni mimi wale ambao matendo yao yalikuwa yamekula hasara duniani? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale ambao bidii zao zimepotea bure duniani. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, na wao wanadhania kwamba ni wenye kutenda yaliyokuwa mazuri. Kila mtu wa bid'a ambaye anasherehekea mazazi ya Mtume, ukimwambia kwamba unapata thawabu katika hili, anakwambia ndiyo, mimi ninapata thawabu, kwa sababu anaitakidi kana kwamba yeye anafanya jambo ambalo lilokuwa zuri, kumbe jambo hili linamkera Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ikifika siku ya kiyama atakwenda kuwakataa watu hawa. Kwa nini atawakataa? Kwa sababu silo jambo ambalo alokuwa amelifundisha Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Na haya tutayazungumza lailan wa nahara, sabahan wa masaa, tutayazungumza haya na tutapigania haya mpaka watu watoke katika zile bid'a ambazo walizokuwa wako nazo na katika ule uzushi ambao walikuwa wako nao, mpaka warudi katika mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakae sawa sawa na waondokane na kumshirikisha Allah, waondokane na jambo la kumzulia Mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, ummati wangu wote utaingia peponi isipokuwa wale ambao walikuwa wamekataa kuingia peponi. Qalu waman ya'ba ya Rasulullah, masahaba wakamuuliza waman ya'ba ya Rasulullah, nani ambaye atakayekuwa anakataa kuingia peponi? Na pepo tayari ushatusifia kwamba jicho hajapata kuona wala sikio hajapata kusikia, na kuna mahurlaini huko.
Kuna neema hizi na zile. Nani ya Rasulullah atakayekataa kuingia peponi? Sikiliza jawabu la Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume anasema man ata'ani dakhala aljanna, yule ambaye atakayenitii mimi kwa yale ambayo nilokuja nayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyo ndiyo ambaye atakayeingia peponi. Wa man asani faqad aba, na yule ambaye atakayeniasi mimi, huyo ndiyo ambaye atakayekuwa amekataa kuingia peponi. Sasa jiangalie ewe ndugu yangu Muislamu, kwa kusherehekea kwako mazazi ya Mtume kwa namna hiyo ambayo unasherehekea, je, wewe unamtii Mtume wa Allah au unamwasi? Jawabu ipo kichwani kwako. Allahumma kullana wala takul alaina, wazidna wala tanqusna, wa akrimna wala tuhinna, warfa'na wala tadana, wansurna wala tansur alaina, wansurna wala tansur alaina. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Ewe Allah, tunakuomba ndani ya mimbari hii na ndani ya muda huu ya Rabbal Alamin, hakuna kitu ambacho ulichokuwa umekikataza tena kwa makatazo ambayo yalikuwa mabaya mno kuliko shirki ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunaona baadhi ya mitaa yetu kuna shirki ambazo zinakuwa zinafanywa tena wazi wazi, na wengine wanatoa mpaka vibali vya kuitia nguvu shirki hiyo. Ndani ya muda huu ya Allah, tunakuomba kwa majina yako yaliokuwa matukufu na sifa zako zilizokuwa tukufu, ikiwa hawa watu wa ushirikina hawa, ya Rabbi, unajua kuna kheri imefichikana kwa wao, haijafika ule muda wake, ya Rabbi ifikishe muda wake ili watoke katika jambo la kushirikisha wewe. Lakini ikiwa hakuna kheri ya Allah, tunakuomba hali ya kuwa nyoyo zetu zinamiminika machozi, tunakuomba kwa moyo ambao ulikuwa wa dhati kabisa, ya Rabbi, waangamize na shirki zao, waangamize na shirki zao, ili wasiweze kufisidi kizazi. Kadhalika na wale mashetani, yale majini ambayo tayari yashakuwa si wewe, ya Rabbal Alamin, tunakuomba ya Rabbi waangamize, ili usiwe ni mwenye kushirikishwa katika huu ulimwengu, ili uwe ni mwenye kupokeshwa katika ulimwengu. Ya Rabbi, tunakuomba vile vile kila Muislamu ambaye alokuwa na shida ambayo inamtatiza, ya Rabbi, wewe ndio uliomweka ulimwenguni, na wewe ndio ambaye ulompangia muda, na wewe ndio ambaye unampitisha katika majaribu haya na yale. Tunakuomba biismika al-a'zam, mtatulie shida yake Muislamu huyo, mtatulie shida yake Muislamu huyo, na kila mgonjwa ya Rabbi katika Uislamu ambaye alokuwa maradhi yashamthakili mpaka amefikia pahala kwa kukata tamaa, ya Rabbi, tunakuomba mpe ponyo, mponyeshe, muondoshee katika maradhi hayo. Na wengine wana dhiki za nafsi, ya Rabbi, waondoshee dhiki hizo. Na wengine wanakusudia kuingia katika ndoa, lakini kila ambapo wakiangalia maisha wanaona kwamba maisha ni magumu, ya Rabbi, na wewe Allah hushindwi katika jambo lolote lile. Tunakuomba biasmaika alhusna wa sifatika alula, wanusuru vijana wa Kiislamu ya Rabbi, waingize katika ndoa kiwepesi, wafanyie sali, wafanyie wepesi, waondoshee uzito, na